Akawaambia wanafunzi, zunguka hapa, leta miguu yenu niwanawishe. Akaanza kunawisha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Alafu akachukua kitambaa chake alichojifunga hapa, akaanza kuwapangusa miguu yao. Mwanafunzi mmoja anaitwa Petro. Petro alivyoona anataka kunawishwa miguu na Yesu akasema, Baba, siwezi kukubali uninawishe miguu. Siwezi kukubali uninawishe miguu. Akakataa kata kata. Wakati amekataa, Yesu akasema, kama ukikataa nisikunawishe miguu, basi wewe hauna ushirika nami. Petro akasema, kama ni hivyo basi ninawishe miguu, ninawishe mikono na kichwa. Ilimpa shida Petro, kwa nini Yesu atunawishe miguu? Yohana 13 mstari wa 5. Yesu alitaka kufundisha nini? Sema nidhamu ya utumishi. Yesu alitaka kufundisha nidhamu katika huduma. Unajua, sasa nikwambie, wapo watu leo katika huduma zao, Mungu anapompa huduma ama akampa kipawa, anasahau kwamba Mungu amempa kazi. Ili uonekane ni mtumishi, na maana kuna watu wanawatumikia, si ni kweli? Ili uonekane wewe ni mtumishi, kuna watu wanawatumikia. Ina maana kama hutumikii, wewe sio mtumishi. Watu wanapokuwa wamepewa fursa na Bwana, wanapokuwa wamepewa nafasi na Mungu, huwa wanasahau kwamba hiyo ni kazi wamepewa ya kuwahudumia wengine, kuwatumikia wengine, kuwasaidia wengine. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu amekaa na wanafunzi, alijaribu kuwaonesha kwamba mimi nitaondoka, sitakaa nanyi siku zote. Upo wakati nitawaacha, lakini nawaachia hii itawasaidia kwamba fanyeni hivi hivi kwa watu wengine. Mtu anapata huduma, Mungu anampa huduma fulani, huduma fulani ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Badala asaidie, anataka wamsaidie yeye. Badala wabebe, anataka wambebe yeye. Badala afanye kitu kwa ajili yao, anataka wao wafanye kitu kwa ajili yake. Na wakati Mungu amempa jukumu la kusaidia, kuwatumikia watu. Na ndio maana huwa napenda kitu kimoja. Mungu amenifanya mchungaji hapa. Huwa napenda nimsaidie Mungu. Nimsaidie, nimwelekeze kiroho, nimsaidie namna anavyoweza kutembea, nimsaidie hata ikiwezekana kuna changamoto nishiriki. Mungu anapokupa huduma, hakikisha inazaa matunda. Tunaelewana? Mungu anapokuweka sehemu, anataka aone matunda ya ile kazi. Mungu anapokupa mzigo ndani yako, anataka aone ule mzigo unaufanya unakuwa mwepesi. Bwana asifiwe. Kama nabarikiwe, mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.